Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Rabbi zidna ilman wa faqihna fi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislam, ikiwa twausubiri mwezi ambao kwamba ni mwezi mtukufu, moja katika miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja, na katika mwezi wa Dhulhijja kuna sunna ya kuchinja kwa wale ambao kwamba hawakwenda kutekeleza faradhi ya haji, na ndio twaona mpaka message zimeanza kwamba zinazozungumzia kuhusu wale ambao kwamba wanaotaka kuchinja, ambazo kwamba ni tahadhari kwamba yule ambaye kwamba message zenyewe zinasema kwamba yule ambaye kwamba ametiania ama kukusudia kuchinja, basi tarehe 29 ya Dhulqaada hafai kunyoa nyele ama kukata kucha. Yaani yule ambaye kwamba alokusudia kuchinja katika mwezi wa Dhulhijja, basi mtu kama huyo hafai kunyoa nyele wala kupunguza nyele wala kukata kucha. Hizi ni message ambazo kwamba zimeenea, na jambo nitakalozungumzia ni kwamba ni kweli, lakini hii ni moja katika rai za wanavyuoni. Hadithi yenyewe ambayo kwamba iliyoko kwenye Sahihi Muslim, an Ummi Salama ambaye ni Ummul Mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhalat al-ashru wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim an Ummi Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhalat al-ashru, itakapoingia kwamba Dhulhijja kaingia kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na akawa mmoja wenu amekusudia ama ametaka kuchinja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an. Mtu kama huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hafai kuzigusa nyele zake, yani kukata ama kupunguza, wa basharihi shay'an, na pia nyele ambazo kwamba zilioko kwenye makapwa na nyele zilioko kwenye sehemu yote hufai kuzikata mpaka umalize kuchinja. Hii ni hadithi ambayo kwamba iko kwenye Sahihi Muslim. Lakini tuingie katika fiqhi, tuwasikize wanavyuoni masala kama haya wasemaje. Na tukiingia kwenye wanavyuoni twakuta rai ziliyoko ni rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Al-Dhahiri, baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Al-Dhahiri na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal kamili na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Al-Dhahiri, wao wanasema kwamba yule alokusudia kuchinja ile siku ya kuchinja itakapofika, alokusudia kuchinja, basi mtu kama huyo hafai kunyoa nyele zake ama kupunguza nyele ama kukata kucha. Na utakapofanya hivyo makusudi, basi wewe uko na madhambi, yaani ni haram. Nani alosema ni haram? Mwenyezi Mungu? La, si Mwenyezi Mungu. Hukumu hii alosema ni haramu si Mwenyezi Mungu, alosema ni haramu ni wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Al-Dhahiri. Dalili yao ni nini? Tukiwauliza wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Ahmad, tuwaulize rai yenu ni nini ama dalili yenu ni nini mpaka mwasema kwamba ni haramu mtu kukata kucha ama kunyoa ikiwa amekusudia kuchinja siku ile ya kuchinja?
Wao wasema dalili yetu ni hadithi rawahu Muslim, hadithi sahih rawahu Muslim an Ummi Salama. Hii hadithi tulioitaja mwanzo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha dakhalat al-ashru wa arada ahadukum an yudhiya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an. Hiyo hadithi ndiyo dalili yetu sisi, ndio tukasema ni haramu. Lakini hii ni rai moja katika rai za wanavyoni. Rai ya pili ni rai ya wanavyoni ambao kwamba ni rai ya Jamhurul Fuqaha, chuo cha Imamu Shafi'i, chuo cha Imam Malik na riwaya ya Imamu Ahmad na baadhi ya wanavyoni kutoka chuo cha Dhahiri, ambao hii ni Jamhurul Fuqaha. Wao wasema kwamba yule alokusudia kuchinja siku ya Eidul Adha akawa amekusudia kuchinja mtu kama huyo, basi mtu kama huyo haruhusiwi, ni makruhu. Wao wasema ni makruhu kukata nyele ama kupunguza nyele ama kukata kucha. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema ni haramu. Rai ya pili hii ni ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema ni makruh. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Chuo cha Abu Hanifa wao wasema kukata kucha ama kunyoa nyele ama kupunguza nyele, huo ni usafi ambao kwamba mwanadamu yafaa awe msafi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahusiani na uchafu kama huo ambao kwamba mulonao katika mwili. Kwa hivyo yeye asema kwamba hakuna wasiwasi wowote ukiwa umekusudia kuchinja, basi huna wasiwasi wowote, waweza ukakata kucha, waweza ukanyoa nyele, waweza ukapunguza nyele. Tuwaulize dalili yenu ni nini ya Abu Hanifa na chuo chako? Dalili yao wasema sisi dalili yetu ni hadithi ambayo kwamba rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wale chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao dalili yao ni hadithi ambayo kwamba rawahu Muslim. Hawa dalili yao ni hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hawa hadithi yao iko na nguvu zaidi, iko na uzito zaidi kushinda ya Muslim peke yake. Hii ni Bukhari na Muslim, ile ni Muslim peke yake. Wao wasema hadithi yenyewe rawahu al-Bukhari wa Muslim an Aisha ummul mu'minin, na ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile ya kwanza ni ya Ummu Salama na hii ni ya Aisha. Asema na Aisha, kuntu aftilu qalaida hadyu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Na Aisha asema mimi ilikuwa nikisuka ile kamba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao kwamba ilikuwa akifungiwa yule mnyama alokusudiwa kwenda kuchinja, alomkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuchinja katika hadi al-Kaaba, yani mnyama ambaye kwamba alokusudia kwenda kumchinja kwenye al-Kaaba kwa ajili ya kuwapa mafukara walioko kwenye al-Kaaba. Asema na Aisha, falam yahrum ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'un ahallahu Allahu lahu hatta nuhira alhadyu. Na Aisha asema na hakuna jambo lolote ambalo kwamba ataliharamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo kwamba alolihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu chochote. Yani alikuwa hajikatazi, yani kukata nyele, yani asikate nyele ama asikate kucha, la, alikuwa akifanya yote, akikata nyele, akikata kucha, na mnyama wake ametolewa kwenda kutoa ambaye kwamba alomkusudia kwenda kuchinjwa katika hadi al-Kaaba, hatta nuhira alhadiyu, mpaka achinjwe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajizuii na jambo lolote, ikiwa ni kukata kucha yuakata, ikiwa ni kunyoa nyele yuanyoa. Na hadi kama anavyotuambia Imamu Shafi kwamba hadi ambao hadi ni mnyama, ni kumtoa mnyama kwenda kuchinjwa kwa ajili ya Alkaaba, kulishwa mafukara waliko kwenye Alkaaba. Imam Shafi yasema kwamba hadi a'dhamu, yani ina faida kubwa, ina thawabu kubwa, ina ujira mkubwa kuliko udhiya, min al-udhiya, yani alhadiyu a'dhamu min al-udhiya, yani hadi kutoa mnyama kwenda kuchinjwa katika Alkaaba Ana thawabu kubwa kushinda mwenye kuchinja ile siku ya udhiya. Kwa hivyo rai ziliyoko ni rai tatu, sio rai moja kama tunavyoona katika kila message zinazotuma kwenye WhatsApp. Wanavyuoni wameyazungumzia haya masala na rai zilizotoka ni rai tatu. Rai ya kwanza ni ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya Dhahiria, wao wasema ni haram kukata kucha, na rai ya pili ni Jamhurul Fuqaha, wao wasema ni makruh, na rai ya tatu ni ya kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema ni halalun halal, hakuna wasiwasi wowote. Hizi zote ndugu msikilizaji ulizosikia ni rai ama ni fiqhi, ufahamu wa kutoka kwa wanavyuoni wetu, na wewe una haki kufuata rai yoyote katika hizi rai tatu. Wewe una haki, sio mimi nikwambie kwamba fuata rai hii hii usifuate, ama shekhe akwambie fuata rai hii, rai hii usifuate. La, wewe ndio una haki ya kuangalia rai gani ambayo kwamba imenasibiana na mimi na dalili yake, ukaangalia na moyo wako kwa mwenye kukinai na rai kama ile ufuate bila wasiwasi wowote. Haya maneno yote, rai hizi tatu zimesemwa na wanavyuoni. Hakuna ahlul jahli yoyote, hakuna alomjinga ambaye hakusoma katika hizi rai walizozitaja, wote ni wanavyuoni. Kwa hivyo una haki kufuata rai yoyote katika hizi rai tatu. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.